Karibu Tuzo Online.
Hiki unachokishuhudia hapa wakiwa wanakata keki ambayo ALI Kamwe aliahidi kwamba baada ya mechi kuisha basi kutakuwa na surprise, na kama unavyotazama hapa mashabiki wakiendelea kuenjoy keki ambayo wanaendelea kusherekea kile ambacho wameendelea kukifanya kwa kuwa na unbeaten nyingi zaidi na vibe lao kama hivyo unavyotazama, na wakiendelea kula keki hapo mashabiki wa Yanga wamefikisha mechi 49 sawa na rekodi ambayo waliwahi kuiweka klabu ya Arsenal. Na unaweza kushuhudia bado mashabiki wengi wakiwa uwanjani ambao wamejitokeza hapa wakiendelea kupata chochote kitu. Wale watakaobahatika kupata keki ndo kama hivi, msemaji wa klabu ya Yanga ALI Kamwe akiendelea kuwapa wananchi waendelee kuenjoy surprise hii ambayo aliitangaza kabla ya mechi kwamba dakika ya 48 hawatashangilia, badala yake baada ya mechi kumalizika kutakuwa na hiki ambacho wao kama uongozi wamekiandaa, na unashuhudia mashabiki wakiendelea kuenjoy keki hiyo ya klabu ya Yanga ambayo wameamua kuikata hapa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, dakika 90 zikiwa zimekamilika. Na pengine kutokana na udogo huo mashabiki wengi sio wote watakaopata, na unaweza ukaona wengi ambao wameendelea kujitokeza, kila mtu anatamani aweze angalau hata kugusa kidogo tu. Kwa hiyo unbeaten inaendelea kama ambavyo wao walisema, na huku ni makofi wakiwapigia makofi wachezaji, na kule wachezaji wa Mbeya City ndo wanaendelea kuondoka taratibu ndani ya uwanja, na wachezaji wa Yanga pia akiwemo Fiston Mayele wakiwa wa mwisho mwisho kuondoka kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa, na huku ALI Kamwe na keki yake inafikia mwisho. Wananchi ambao wameonja utamu wa keki na vibe lao linaendelea kuwa kubwa, na msemaji wao huyo hapo anashusha keki yao.
Tujipange, tujipange hapa. Tujipange chini hapa. Twende nyuma, tujipange chini hapa. Ngoja kwanza.
Ni vibe hilo la unbeaten. Wananchi wanaendelea kushangilia na msemaji wao hapo ALI Kamwe wakisema unbeaten, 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 unbeaten.